Naona umakini umezidi kwa sababu unajua kabisa tunaongea vitu niseme vinavyowagusa kila mtu, masuala ya fedha.
Vitu wazungu wanasema sensitive.
Unajua Masai, Vitu gani?
Sensitive.
Sensitive.
Ya hiyo hiyo sasa ya ambayo inakuwa ni kitu ya kueleweka sana.
Sawa. Eh.
Ndio maana unaona watu wananyamaza, sio kama hawezi kusema, wanafunga vibration na wanatoa mlio, yani wanakuwa na umakini zaidi.
Mm. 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 Eh. Jamani, huduma za kifedha tunazifahamu, zipo za aina mbalimbali, na ukizingatia maisha yetu sasa hivi, kadri teknolojia inavyozidi kukua, basi kuna huduma mbalimbali zinazidi kujitokeza, ili mradi tu sisi tuwe tuna uwezo wa kuhifadhi ama kutoa, kuweka na kufanya niseme mihamala ama mahamisho ya pesa zetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunazifahamu huduma za fedha, zipi ambazo tunazitumia?
Huduma za kibenki, Tigo Pesa,
Huduma za kibenki kaka anasema, ehe, mama huyu hizo kaka akasema M-Pesa, Tigo Pesa, manake ni huduma za hizo za kwa kutumia simu zetu za mikononi.
Tigo Pesa.
Zingine
Hisa.
kuna hisa. Namna gani hisa tunatumia
Tunapanda kila wiki, tunajiwekea Mwisho wa mwaka tunavunja mzunguruko, tunagawana faida, na kama una hujapanda, yani tunapanda kila wiki.
kila wiki? Tunajiwekea. Sauti kidogo.
Mwisho wa mwaka tunagawana faida, na kama hauna faida unapata hasara, hela yako yote inakatwa, wanapewa wenzio waliopanda.
Ah, hiyo ehe, hiyo pia ni huduma ya kifedha.
Ni huduma ya kifedha hisa.
Nyingine, ehe, mikopo.
mikopo labda.
Baba akasema mikopo maanake tunatumia kwenye SACCOS, kuna watu hapo kwenye vikoba na vitu kama hivyo. Zingine. Haya, sasa jamani, hizi huduma za kifedha ambazo tumezitaja nyingi, ipi ambayo sisi tunaitumia yani sana kuliko huduma zingine?
Ya kutumika kwenye upande wa simu ndio mara nyingi, maana kila kuna wengine hawana uwezo wa kuweka hela zao benki, ila ya kwenye simu ni kwamba asilimia kubwa kila mmoja anamudu, maana unaweza kuweka hata 1,000, 2,000, 3,000, ndio ambayo inakuwa na inafanyika kwa watu wengi sana.
Mm. Tunakubaliana jamani, simu kweli ndio watu wanaitumia sana?
Ndio, ni kweli.
Labda kwa nini simu ndio inatumika sana eti?
Kwa sababu yani ile hata mtu yani mwenye kimo cha chini yani ambaye hana uwezo wa kwenda kuweka 20,000, 30,000, laki, ana uwezo wa kuweka kujiwekeza hata shilingi 1,000 moja kwenye simu yake.
Urahisi mwingine unakuja kwa sababu benki ukienda saa 2 wanafanya usafi, wewe unataka kuweka 2,000 mpaka wafungue saa 3 ndio wanasema ingieni. Ndio wameweka pale open, wamegeuza kile kibao kile, haitaki uingie.
Jamani,
Unataka kuweka 2,000 tu, kwa hiyo inabidi mtu uondoke, unaona bora niweke tu kwenye simu.
Yaani huku kwenye simu hamna hiyo phone.
Nyingine na pia ni.
Wapi?
Kuna huduma ziko nyingi sana tu ambazo tumeshazitaja, lakini je, tunazifahamu vizuri hizi huduma za kifedha? Twende tukaangalie za mandani.
Huduma za kifedha ni kwamba ni huduma ambayo unaweza kuweka fedha kwa ajili ya kuweka kama akiba au kutoa hela kutoka sehemu moja kwenda nyingine, au pia inaweza kuwa unaweka zile hela ili baadaye ukipata dharura ziweze kukusaidia. Na kwenye hizi huduma za kifedha inaweza ikawa zile huduma za kibenki ambapo watu wengi wanatumia aidha kuweka hela kwa ajili ya akiba au kuchukua mikopo au kutuma hela kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Kuna huduma za bima ambazo bima ni kwamba unaweka hela ambayo ije kukusaidia wakati wa nini? Wakati wa dharura. Huduma ambayo ya kifedha ambayo inafikia sana wananchi ni huduma ya kifedha kwa njia ya simu za mkononi, kwa sababu utafiti umeonyesha 80% ya Watanzania wanatumia huduma ya fedha kupitia simu za mkononi. Kutokana na utafiti umeonyesha kwamba huduma ya kibenki ni 22% tu ndo wanaotumia. Na wengi wanatumia huduma hiyo kwa sababu wanaona ni kama sehemu ambayo wana uhakika kwamba fedha zao zitakaa kwa usalama, na pia asilimia kubwa nyingine ni kwa ajili ya kupokea mishahara. Bima inahusiana na huduma ya kifedha kwa sababu ni mpango ambao unaweza ukaweka hela kidogo kidogo au unaweza kuweka hela kwa haraka kiasi kikubwa ili pale unapopata dharura ile hela iweze kukusaidia. Kwa mfano tuseme bima ya afya. Bima ya afya ni kwamba mtu anakatwa kidogo kidogo ili pale endapo anaumwa unaweza ukawa unahitaji kiasi kikubwa sana cha fedha lakini hauna. Ile bima ya afya inakusaidia kuhakikisha kwamba unapata huduma unayohitaji. Okay. Kutokana na hii tafiti imeonyesha kwamba wale watu walio matajiri na wa mijini ndio asilimia kubwa sana wanaenda kuchukua Mikopo kwenye mabenki. Na tulipowauliza, kwa sababu kuna swali tuwauliza kwamba endapo unahitaji mkopo, je, umewahi kuchukua mkopo? Asilimia 35 ya wananchi walisema kwamba nimewahi kuchukua mkopo, aidha yeye binafsi au mtu katika kaya yake. Na tulipouliza mkopo huo umechukua wapi, asilimia 41 wamesema wamechukua kwa familia au rafiki, na asilimia 16 wanasema walichukua benki. Wanaofaidika ni wote, ili mradi huyo mtu awe anaweza kupata hiyo huduma, kwa sababu wale waanzishaji wanapata ile, kuna ile ada ya kuweza kufacilitate ile huduma, kwa hiyo yeye anafaidika, na pia mwananchi anafaidika. Kwa mfano mfanyabiashara unataka ununue vitu, unaweza ukamtumia mwenzako, unapata bidhaa. Kwa hiyo kufaidika ni kwa wote, upande wote, ambaye alianzisha na ambaye mtumiaji.
Haya, kwa maelezo hayo ambayo tumeyapata kutoka kwenye niseme ripoti ya Twaweza baada ya kufanya uchunguzi wao wenyewe, wameonyesha kwamba idadi kubwa kweli ya wananchi ambao wanatumia hizi huduma za kifedha ni wale ambao wanatumia simu. Kwa maana hiyo ni simu ndio imekuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwa watu kufanya matumizi ya fedha. Aidha wanatoa fedha, wanaweka, wanahamisha na vitu kama hivyo. Sasa mimi na wewe tujiulize leo, kwa nini watu wengi wanatumia simu kwa kujiwekea nini? Kujiwekea pesa zao ama kufanya huduma mbalimbali za kifedha kwa kutumia simu na sio vyombo vingine.
Yaani mimi kama mimi ni mfanyabiashara wa kuchoma mahindi.
Mahindi.
Kwa kila siku napata faida shilingi 3,000. Ile 3,000 naipata nagawa. 1,000 nakula, 2,000 ile nataka niweke akiba. Nikikwenda kule benki, mara kwa na kitambulisho, mara wakwambie sijui leta hiki. Huo muda nakuwa nachelewa. Nikikwenda kibanda chochote kile cha kutumia mobile naweka. Mahali popote pale naweka. Ndio urahisi naoona mimi kwa kutumia mobile yangu.
Kwa mfano wewe mama, na wewe unakopa wapi? Ukitaka kukopa. Tunaambia kila mtu ana madeni yake. Kila mtu kuna msemo inasema hata ukipea tajiri namna gani tabia na
Na wengi matajiri ukiwafuatilia wanakwambia walianza na kukopa wengine wengi sana.
kukopa ndio kaisa ndio. Wewe ukitaka
Kwa mimi huwa ninaogopa sana madeni, ni muoga wa madeni sana. Hivyo mimi huwa nakopa kwa mtu tu ninayemfahamu kwamba naomba uniazime shilingi fulani ambayo najua kwamba nikifanya kazi mpaka wakati fulani nitamrudishia. Hivyo nimekuwa niko makini kihivyo kwamba naomba nikopeshe 50,000, siku fulani nitakurudishia. Hivyo ninakuwa mwepesi hata nisipofikisha 50 kabisa, lakini kabla ya zile tarehe nishafikisha pengine hata 25 nishatoa au 30. Hivyo mimi sikopi hela popote kwa ajili ya uoga wa madeni, namkopa mtu tu ninayemfahamu.
Kwani wewe unamfahamu inakuwa sio deni jamani?
naogopa kwa ama
Ni kweli ni deni, lakini saa zingine
Ni kweli, ila ni ile kwenda pengine benki kukopa au kwenye vikoba, hapo tu ndo sifanyi hivyo.
Dada alikuwa anasema ni kweli, lakini saa nyingine
ni kweli, saa zingine bora wakope kwa mtu kuliko kukopa kwenye labda vikoba au nini, maana mwisho wa siku umeshindwa kulipa, wanachokifanya ni kuja pale nyumbani na kusombea kila kitu, yaani unaadhirika.
Eti mama wewe nakopaga wapi? Ukaweza mtaji yako ile ya mahindi.
au tuwauze kina baba. Wewe umeng'ang'ania kina mama, kwani kina mama ndio wanakopa sana?
Kweli niwakomeza sana, niwakomeza sana kweli hadi
Hebu baba atuambie pale. Kina mama, kina mama.
sinawapendelea.
Kina mama ndio wepesi sana kukopa.
Tuambie basi. Sasa je.
Lakini hata wewe najua ushawahi kukopa.
Na unasikia kila siku wanaleta
Kwani nyinyi kina baba huwa mnakopa wapi? Haya, turudi kwenu.
Oho.
kwenye baa.
Asante.
Ama ni wapi?
Kweli.
Ni hata sijui, labda yule
Baba kule.
Wakina baba huwa tunapenda kukopa katika sehemu labda za mabenki hivi, na unapokopa unakuwa na malengo. Hauwezi tu ukenda ukakopa tu hivi hivi ili mradi kwamba upige pamba nini, ni vitu ambavyo haviendani. Lakini mimi kama mimi labda katika business zangu labda naamua kwamba bana, najidhamini kwamba nahitaji milioni 2, vitu vyangu hapa vinaeleka labda vya milioni 6. Kwa hiyo naenda kujidhamini mimi kama mimi, na ninajua kwamba nitakuwa nafanya kitu gani ili niweze kulipa huu mkopo wa watu. Kwa hiyo sintoweza kuja kusombewa kwa sababu tayari ninakuwa nina malengo yangu.
Kwa mfano umekopa kwenye vikundi, ukipata ukianguka na bodaboda, wao unatakiwa tu ulipe tu hela hata ukiwa hospitali. Ikifika ile tarehe hujalipa wanakuja nyumbani.
Wanasema kweli?
Sasa mtu mwenye hela yoyote ukifanya naye urafiki, ukimheshimu, akikukopea, ukianguka na bodaboda hakufuati hospitali.
Kwani lazima upande hiyo?
Bodaboda ndio.
Ajali inatokea.
Yaani ajali sio kama ni bodaboda.
Hata ukipanda hii unaweza
Hata useme unaumwa hapo, biashara yako imesimama.
Mtu akuelewi.
Mtu akuelewi. Anachotaka Jumamosi umekubaliana upeleke hela yake, upeleke hela yake.
Au unaambiwa labda unataka milioni 10. Mtu anakuambia njoo na hati ya nyumba
au leseni,
au leseni au biashara au huna vitu kama hivyo. Yaani kwamba watu wa chini ni kwamba hatuna vigezo vya kuingia kwenye hizo taasisi kubwa. Ndio maana tunakopa kwenye Tigo Pesa, kwenye hivyo vikundi. Yaani ni hela ndogo ndogo tu huwa tunakopa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni bora mtu akaenda kukopa kwenye simu kwamba unakopa vizuri, lakini kwenye kurudisha, yani wewe ukishaweka hela hawakuulizi tukate
na wale hakuna siku
hawajui una shida au
hawajui, kwa sababu walikusaidia shida yako wewe na wewe ya kwao imefika wa kipindi na wewe.
Na saa nyingine labda uliweka hela kidogo umtumie mtoto wako yuko shule huku, unashangaa watu washaichukua hela yao.
Hawaulizi kwamba bwana hii hela ni ya mtoto au ni mtu anakosea, wanaondoka nayo yote.
Sawa, sasa
wanakuletea tu message kwamba tunashukuru kwa kulipa.
Sasa jamani, tumetaja nyingi, benki, SACCOS, hizi zote zinatunufaisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa wanaotumia benki, manake ni sehemu salama, unahifadhi pesa zako. Kwa SACCOS kuna watu ambao wanazitumia. Je, zinatunufaisha wote?
Kwa ufupi kwamba haitunufaishi, haitutoshelezi inavyotakiwa.
Kwa nini haitutoshelezi?
Haitutoshelezi. Dada hapa ndio kaelezea sasa kwamba makato yanakuwa ni mengi.
Yaani unaweka 10,000 unakuja unapewa ndogo. Unaona, ukitaka kutoa, kwa sababu huwezi kutoa 10,000 ile ile, si kweli.
Sasa sisi tunashauri nini ili sasa hizi huduma zote, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuzitumie.
Kwenye kutoa 10,000 hata at least ukata 500. Kwa sababu ni watu wangapi kwa siku wanatoa hela kama hizo? Lakini uweze kutoa 10,000 ukakatwa karibia shilingi 900 au buku. Umeona? Sasa wewe 10% kwa 10% anatuumiza kikweli.
Wanatunyonya huku huku tena wanakamua tena na huku. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa ni yani hiyo tu kwamba wao wana huruma.
Kwa hiyo riba ndio inaumiza sana watu.
Lakini ndio maana watu wanaogopa kwenda kukopa huko mnakotaka nyinyi.
Huduma zinazofanyika namna ambavyo baba ukienda unataka kuweka ni rahisi, unataka kutoa, unataka nini, huko hakuna ushauri wowote.
Ushauri ndio hiyo, ndio kwenye kutoa huko ndio kuna matatizo.
Kukopa kila mtu anakopa, lakini watu vile ambaye anasema ipungue riba na mimi nitaingia huko nakopa sasa. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, andika hapo kama na wewe una mashauri gani kuhusiana na hiyo mataasisi ambayo yanahusika na hiyo mambo ya mkopo, andika hapo.
Mambo ya kifedha sio mkopo tu.
Mambo ya kifedha ambayo huduma hiyo ya kutoa, kuweka, kukopa, andika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook.